Gumzo jipya tauni sasa hivi ni juu ya miaka ambayo Shakib, shemeji yetu kutoka kwa Zari the Boss Lady, yeye pamoja na mwenza wake huyu hapa kuitwa Zari wamekuwa kwenye mahusiano, yani miaka ambayo wamekuwa pamoja katika relationship yao. Hiyo ndio kitu ambayo imewashangaza watu wengi sana. Jua pia wewe inawezekana ni moja kati ya washikaji ambao umemfahamu huyu mwamba mwaka huu hapa, miezi fulani hivi nyuma, nafikiri ilikuwa miezi kama ya 3-4 hivi hapo nyuma, ndio watu wengi tulianza kumfahamu huyu jamaa anaitwa Shakib, lakini huko nyuma tumewafahamu wanaume wengine tofauti tu ambao walikuwa kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady. Sasa leo katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwamba huyu hapa anatutajia tena miaka ambayo yeye na Zari wamekuwa kwenye mahusiano na watu walikuwa hawafahamu. Though pia Wakurungu wanasema hapa ni kama tumepigwa na kitu kizito hivi, jamaa kama ametuchezesha hivi. Sio kweli kwamba yeye na Zari wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda wa miaka hii yote ambayo yeye ameweza kututajia. Wakati huo anajipanga pia kisaikolojia kunisikiliza juu ya miaka hii. Nitumie pia ujumbe wako bana, tunaweza tukazungumza mambo zetu nyingine. So hii pia imepelekea watu wengi kujiuliza kwamba ina maana Zari, hawa wanaume wengine ulikuwa una date nao vipi, ama ulikuwa una cheat hivi? Unajua kila uhusiano yana time ambayo yanakuwa yapo tu, lakini hayako strong kivile, halafu kuna ile time ambayo yanakuwa ni mahusiano kweli. So nafikiri hii ndio kitu ambayo Shakibu anaimaanisha, na wakurungu wengi imewashangaza sana kwamba eti wewe na huyu mwamba mmekuwa kwenye mahusiano time yote hii na sisi tumekuwa hatufahamu, inawezekana vipi? Oya, noma sana. So mi inabidi nitaje pia baadhi ya miaka ama nitaje miaka halisi ambayo ameitaja bro wetu Shakibu shemeji, shemeji yetu mpya huyu kwa shemeji yetu, kwa sababu shemeji wanasemaga haufi. Sisi na Uganda ni damu damu bwana, kwa sababu tayari tuna vitu vyetu pale, tumeinvest children. Sasa bana jana kwenye ukurasa, ulikuwa ni ukurasa wa Shakib mwenyewe pale, bila fulani hivi alikuja kutupostia time ambayo wamekuwa kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady, ambapo kiukweli mwamba anasema anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa wametimiza miaka 4 wakiwa kwenye mahusiano yao mpaka leo. Hey, noma noma sana. Sasa swali linakuja hivi, miaka 4 na tunakumbuka tu Januari hii hapa na mwezi wa 12 Zari alikuwa kwenye mahusiano na mwanaume mwingine. And before that pia mwaka jana tulimfahamu pia jamaa alikuwa anaitwa nani yule pale, inabidi nikumbuke jina lake alafu nitakuja nalo. Ni jina ambalo Zari pia alikuwa analitumia sana kwake yeye, kwamba huyo ndio alikuwa dream boy wake, yani mwanaume ambaye alikuwa anaamini kabisa huyu anakwenda kufunga naye ndoa. Lakini baadaye tuliona vitu kama vilikuja vikapotea hivi. So nilikuwa napita na ujumbe mmoja hapa, kuna jamaa alikuwa amenitumia hapa, alikuwa anaelezea kitu ambayo imemshangaza baada ya kugundua pia kwamba eti jamaa amekuwa kwenye mahusiano na Zari kwa muda wa miaka 4 huko nyuma. Na ukimtizama mwamba sasa hivi bado anaonekana kama ni mdogo kwa Zari. Hiyo miaka 4 mwanangu, ulikuwaje kwaje? Miaka 4 ukirudi nyuma ni 2022, hii hapa ni kama 2018 hivi nyuma huko, kwa ndio walianza mahusiano na Zari the Boss Lady 2019, 2020 na ikaja 2021 na hii hapa 2022 wamekuwa kwenye mahusiano ambayo sisi tumekuwa hatuyafahamu, and then sasa hivi wameamua kuweka kila kitu kiwe public. Sasa sijajua kwa nini wamekuwa muda wote huo kwenye mahusiano na sisi hatufahamu, na tumekuwa tunafahamu wanaume wengine wa Zari the Boss Lady tofauti na bro akiitwa Shakib Shemeji. Inatupa maswali mengi, lakini inabidi tumsikilize yeye mhusika ambaye amedai anashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuthibitisha ama kusababisha wao kutimiza hiyo hapo miaka 4. Ni kama baada ya Zari kupigana chini na Chibu tu. Huyu ndio mwanaume ambaye huenda amedumu naye muda mrefu kwenye mahusiano. That's why pia sasa hivi jamaa amesema eti yuko tayari kutoa mali kwa ajili ya kumwoa Zari the Boss Lady. Sijui kama itawezekana, yetu macho bana. Sasa hivi sisi tunashuhudia matukio tu kutoka kwenye mitandao zetu za kijamii. Una lipi juu ya hiki ambacho Shakib pia tujuza juu ya mahusiano yao kuanza long time ago? Wakati huu kazini wako Samba, mimi na sign out hapa inaitwa HOT Hot Chamber. Mimi nafikiri tukionana mida ya baadaye itakuwa so kesi. See you next time mwanangu.